Kwa sasa, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na UNESCO, kiwango cha watu wazima wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu ni kama asilimia 77.89 hivi, hali ambayo si mbaya sana, lakini ukiangalia na tulikotoka mwaka 86 utaona kwa kiasi fulani tumerudi nyuma. Hivyo natoa rai kwetu sisi pamoja kama wadau wa muhimu kuwa na mikakati ya pamoja ili kuondoa changamoto hii nchini. Ni dhahiri kuwa taifa lenye watu walioelimika ni rahisi kuleta maendeleo yatakayoweza kubadili maisha ya mtu mmoja mmoja wa taifa na ujumla. Tunafahamu sasa wakati wizara na serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu ya awali vile vile. Tunafahamu elimu ya awali itafanya vyema kama wazazi watakuwa wana uwezo mkubwa wa kusoma, kuandika na kuhesabu, ili ushirikiano kati ya walimu na wazazi uweze kuimarisha, kuboresha ujifunzaji wa watoto vile vile. Kwa hiyo ni jitihada zetu za pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na kuondoa changamoto hii nchini. Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto ya kushuka kiwango cha kusoma, kuandika na kuhesabu nchini, tunafahamu wizara yetu iliandaa mpango mkakati ambao unaitwa MTAKEO, yani National Adult Literacy and Mass Education Rolling Strategy. Mkakati huu wa kisomo na elimu kwa umma nchini uliandaliwa kwa kipindi cha miaka 5 na utafikia mwisho mwaka 2025. Na lengo la mkakati huu kuanzishwa ni kuwa nyenzo ya muhimu itakayotuongoza sisi sote kwa pamoja hapa kwenye kutatua tatizo hili nchini. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunao mkakati ambao kwa kweli ni mwongozo na tunashukuru kwa sababu wizara iliandaa mkakati huu. Mpango huu unatambua kisomo kama haki ya msingi kwa maendeleo ya mtu binafsi, maendeleo ya jamii yake pamoja na nchi yetu, kwa maeneo ya kiuchumi na maeneo ya kisiasa. Vile vile wizara iliandaa miongozo mitano ambayo inasaidia katika kutekeleza programu ya elimu ya sekondari inayotolewa nje ya mfumo rasmi wa shule, yaani ASEP. Mpango huu umelenga kuwapa fursa ya kuendelea na masomo vijana na watu wazima ambao walikosa fursa ya kumaliza mzunguko wa elimu yao ya sekondari au hawakupata kabisa fursa ya kusoma sekondari. Kwa hiyo tunaweza kuona kupitia elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi wa shule, serikali bado inatoa fursa kwa jamii, kwa wananchi ambao hawakupata fursa hapo awali ya kusoma elimu yao ya sekondari. Miongozo hii ipo open, tayari inatumika kwa halmashauri zetu kule. Hivyo na waasa wadau wote kutumia kongamano hili ili kujadili na kuangalia namna ya kuboresha mazingira ya ujifunzaji katika programu mbalimbali zikiwemo za kisomo na programu hizi ambazo tumeshazitaja hapo awali, ili kuzingatia maeneo kadhaa ya ubora, usawa, ujumuishi wa makundi yote. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yanayopatikana katika tasnia hii ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi wa shule, tafiti mbalimbali zinaonyesha bado kuna changamoto kadhaa. Nitataja changamoto chache. Changamoto ya kwanza ni mazoea potofu kuhusu tafsiri ya kisomo miongoni mwa wadau mbalimbali. Jana Dr. Matonya tulikuwa tunazungumza hapa, akawa anasema kwamba wengine wanazungumza habari ya ngumbaru maeneo yale ya kizamani. Hapo ni tafsiri pengine ambayo kwa sasa inahitaji kufanyiwa marekebisho, kwa sababu dunia imeenda mbali sana kuhusu tafsiri sahihi ya kisomo kama ambavyo baadaye itazungumzwa hapa kwenye kongamano. Na hii kwa kifupi ni kwamba sasa jamii yetu inahitaji kuwa na upana wa uelewa wa kisomo kwenda kwenye dhana ya multiple literacies, ambapo inaenda si tu kusoma na kuandika, lakini kujenga na uwezo wa kutoa tafsiri ya mambo mbalimbali, uwezo wa kutafsiri picha ili kupata maana, uwezo wa kutafsiri maneno ili kupata maana itakayoweza kutumia kuboresha mambo mbalimbali, lakini uwezo wa kutumia teknolojia mpya ambazo zinaibuka kila leo kwenye kuboresha mambo ambayo tunayafanya kwenye jamii zetu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini changamoto ya pili ambayo tafiti zimeonyesha ni kwamba kwenye tasnia hii bado kuna uhaba Wa fedha kwenye kugharamikia programu mbalimbali za elimu watu wazima nchini. Na ndio maana kwenye hii utaona hata mpango wa maendeleo wa sasa unatoa commitment ya kurejesha vote kwenye subsector hii. Lakini changamoto ya tatu ni mwitikio mdogo kutoka mashirika ya maendeleo ya jamii, taasisi za kidini na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali unaoathiri upatikanaji wa vitabu vya kisomo. Mpaka sasa yapo madarasa ya kisomo kadhaa yamefunguliwa nchini, kwa kweli yanahitaji kuwa na vitabu. Kwa hiyo ushiriki mkubwa ungelisaidia vitabu hivi kuwepo kwa madarasa ya kule.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.